Ni matumaini yangu haujambo kabisa, unaendelea kuangalia Azam TV. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Naitwa Ahmed Abdallah, nipo tayari kabisa kujuza kile ambacho kimejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo, lakini pia nikikukumbusha usisahau Jumamosi hii, yani kesho, katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam utakuwa ni usiku wa tuzo za sinema zetu SZIFF. Twende tukawashuhudie wasanii wapendao wakituzwa kutokana na ubora wa kazi zao pamoja na umahiri kwenye uigizaji wao. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeendelea hii leo kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam, ambapo mabingwa watetezi Simba Sports Club wameifunga Azam FC mabao 3-1. Ushindi huo umeifanya Simba ifikishe pointi 45 katika nafasi ya tatu, huku Azam FC yenyewe ikibaki nafasi ya pili na pointi 50, tofauti na Simba yenye michezo 18. Azam mpaka sasa imecheza mechi 25. Mabao ya Simba katika mchezo huo yamefungwa na Meddie Kagere dakika ya 5 na 78, huku John Bocco akifunga dakika ya 39 na bao la kufutia machozi la Azam FC likifungwa na Frank Domayo katika dakika 81. Serikali imesema ni lazima fedha zipatikane ili kufanikisha ushiriki wa timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 17 Serengeti Boys katika michuano ya kombe la Afrika AFCON Under 17 itakayofanyika hapa nchini kuanzia Aprili 14 mwaka huu. Kauli hiyo serikali imetolewa na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya AFCON Under 17 2019 katika kikao cha 9 cha kamati yake leo Dar es Salaam.
Pamoja na kwamba sehemu zingine hatuna pesa, lakini tumesema kipindi hiki hata kibidi kila mmoja wetu hapa atoe viatu vyake kuuza, tutafanya hivyo. Kwa hiyo Watanzania wasishangae tukifika mahali tukaona leo kuiweka timu yetu pale, maana vijana tumeongeza na vijana, hatutaki safari hii tufanye makosa. Baada ya mechi za UEFA tuna mechi zingine ambazo tutapimana nguvu na nchi kadhaa na timu za nchi kadhaa 4 5. Hiyo ni pesa, sio kwamba tunayo, ni dhamira, yani kwamba lazima wakae siku 5, hata kama ni deni itabidi tulibebe tu. Lakini kwa hiyo ukifika muda Watanzania wategemee tutapitisha angalau mchango wa Serengeti. Ni timu ambayo kwa kweli ina matumaini makubwa kwa Watanzania kwa mara ya kwanza toka tupate uhuru na sisi tuweze kutinga kombe la dunia.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa shirikisho la soka Tanzania TFF Wilfred Kidao, kambi ya Serengeti Boys jijini Arusha mpaka sasa ina wachezaji 60, lakini watakao kwenda Uturuki kushiriki michuano ya UEFA Assist ni wachezaji 30 pekee.
Kwa sababu ya kuimarisha timu hii, tukijua tuna mashindano makubwa yaliyo mbele yetu, walimu wetu wa timu ya taifa pamoja na mkurugenzi wa ufundi kwa maana Ami Ninje pamoja na mwalimu Amunike walifanya zoezi la kutafuta wachezaji wapya katika maeneo mbalimbali ya nchi. Mashindano haya ili uweze kufuzu kucheza mashindano haya huwa yana kipimo maarufu cha MRI. Kwa hiyo vijana hao huwa wanaendelea kula na nini maprotini, kwa hiyo wakati mwingine level zinaongezeka. Kwa hiyo ni jambo ambalo tumekuwa na tahadhari nalo kuhakikisha kwamba inapotokea kwamba kuna wachezaji wameshindwa kukizi, basi tuweze kupata mchezaji ambaye ataenda kureplace ambaye ni bora kama yule ambaye ametoka. Kwa at least kila nafasi tunasema kwamba at least tuna wachezaji wawili au wachezaji watatu. Kwa hiyo tumekusanya vijana 60 wako Arusha, na tayari mwalimu wa timu ya taifa Amunike pamoja na mkurugenzi wa maendeleo ya ufundi ya TFF wako jijini Arusha kwa kuendelea kufanya mazoezi nao vijana angalau kupata vijana wengine 10. Wale vijana 30 wa kwanza tayari tumeshapata vijana 20 wa kwanza ambao tumewasajili kwa ajili ya mashindano ya Uturuki. Lakini vile vile kwenye vijana 60 tunatafuta angalau vijana 10 au 20 ambao na wenyewe tutawajumuisha kwenye kambi ya Uturuki. Tuwe tuna kundi kubwa, hata tutapokuwa tunawapima vijana wetu tusiwe na changamoto ya kukosa wachezaji ambao ni bora. Ili tukuta kwenye mashindano yaliyopita ya kutafuta nafasi ya mwakilishi wa zoni yetu hapa, goalkeeper ambaye tulikuwa tunamtegemea akakutwa kwamba hafuzu kucheza hayo mashindano. Lilikuwa ni pigo kubwa kwa sababu ndo alikuwa goalkeeper bora mashindano yaliyopita CECAFA.
Michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports inaendelea kesho kwa hatua ya 16 bora kuchezwa, ambapo mechi 4 zitachezwa katika mikoa mitatu. Ofisa mashindano wa shirikisho la soka Tanzania TFF Baraka Kiziguto huyu hapa akifafanua zaidi.
Kesho tutakuwa na michezo, mchezo wa kwanza ukiwa ni kati ya Kagera Sugar dhidi ya Boma ambao unachezwa Kaitaba. Tutakuwa na mchezo wa pili KMC dhidi ya Mtibwa ambao unachezwa uwanja wa Azam Complex Chamazi saa 10. Tutakuwa na mchezo wa tatu Lipuli dhidi ya Dodoma FC ambao utachezwa uwanja wa Samora Iringa saa 10. Tutakuwa na mchezo wa nne ambao utachezwa saa 1 usiku ambao mchezo huu utakutanisha timu ya Singida United dhidi ya Coastal Union, lakini pia utachezwa Chamazi. Hii mabadiliko ambayo TFF imefanya na kuwapa uwanja wa neutral timu ya Singida United ambayo iliomba kucheza katika uwanja wa karibu. Jumapili itakuwa na mchezo Africa Lion watakuwa wenyeji wa Mbeya City katika uwanja wa Uhuru saa 10, lakini Mwanza patakuwa na mchezo kati ya Alliance na Dar City pia katika uwanja wa Nyamagana saa 10, na Ruangwa Lindi patakuwa na mchezo kati ya Namungo dhidi ya Yanga. Na Jumatatu tutakuwa na mchezo mmoja ambao ni Azam watacheza dhidi ya Rhino Rangers. Mwenendo ni mzuri kwetu, tunafarijika, mwamko ni mkubwa kama unavyotambua msimu huu mashindano yamekuwa na timu nyingi zaidi. Na matokeo sio ya kutisha sana, hakuna mtu anayefungwa magoli mengi, kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba upinzani upo na kila timu imejiandaa kuhakikisha kwamba inafanya vizuri. Kwa hiyo kwetu ni mwamko, tuna imani tutazidi kuona vipaji vingi katika mashindano haya na tuna imani pia kupitia mashindano haya bado wachezaji wengi watapata nafasi ya kusajiliwa na timu zingine kubwa zaidi katika msimu unaofuata.
Mashabiki wa soka mkoani Mtwara wametoa maoni yao kuelekea mchezo wa 16 bora wa kombe la shirikisho la Azam Sports utakaozikutanisha Namungo FC na Yanga Sports Club.
Ingawa Yanga tunawapa asilimia kama 70 ya kuweza kushinda, lakini tunategemea Namungo ataonyesha mpira mzuri, kwa sababu ni timu ambayo kwanza wanataka wawaaminishe wapenzi wao kwamba ni timu ambayo pale ilipofikia ikufika kwa makosa. Kwa hiyo tutegemee kabisa ni tutakuwa na mpira ambao una ushindani mkubwa na Namungo ataonyesha mpira ambao watu wengine hawajategemea kama Namungo anaweza akacheza mpira wa namna hiyo.
Namungo bado ni vijana wadogo, timu ndogo. Kwanza nawapongeza tu mpaka hapo walipofikia, lakini mimi sidhani kama Namungo wana uwezo wa kuitoa Yanga.
Kwangu mimi Yanga atafungwa. Yaani hiyo atoki hiyo katika uwanja kule Ruangwa atafungwa tu. Kwa lazima achukue magoli. Kwa sababu ile timu naifahamu vizuri na ilivyo sasa hivi. Ataondolewa Yanga kwenye FA.
Kwa kikosi cha Yanga kwa ubora wake waliokuwa nao sasa hivi kidogo na hapa asilimia Yanga. Hata kama sitojua kwamba mwisho wa mchezo utakuwaje, lakini Yanga na hapa asilimia. Hata kama Namungo ni wazuri, lakini Yanga na hapa asilimia wanaweza wakaqualify katika FA.
Kuelekea mchezo wake wa Jumatatu ijayo dhidi ya Azam FC katika michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports, timu ya soka ya Rhino Rangers ya Tabora leo imefanya mazoezi yake ya mwisho mkoani Tabora kabla ya kuanza safari ya kwenda Dar es Salaam. Juma Kapipi anakuja na taarifa kamili. Naomba radhi, pia taarifa hiyo haipo tayari. Kesho ni usiku wa tuzo za filamu za sinema zetu SZIFF utakaofanyika katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam na kushuhudia wasanii mbalimbali wa filamu ndefu, fupi, tamthilia, watunzi wakitunukiwa kutokana na ubora wa kazi zao. Usiku huo wa kila mwaka ni usiku wa kipekee kwa kuwa unakutanisha watu mbalimbali maarufu kutoka ndani na nje ya Tanzania na utapambwa kwa burudani za aina yake, ambao kwa mwaka huu wasanii Mbosso na Ruby ni miongoni watakaokonga nyoyo za wote watakaohudhuria. Azam TV kupitia kitengo chake cha michezo leo kimetoa mialiko kwa baadhi ya wadau wake wa soka kwa niaba ya taasisi wanazozifanyia kazi ili waweze kujumuika kwa pamoja. Mmoja wa watangazaji wa kipindi hiki Mshike Mshike Viwanjani, Fatma Abdallah Chikawe ndiye alifanikisha jukumu hilo.
Karibu sana katika tuzo za sinema zetu, usiku maalum na wa kipekee ambao utafanyika kesho Mlimani City.
Nashukuru sana, nashukuru kwa kuweza kupatiwa mwaliko huu kwa niaba ya TFF. Tunaamini kwamba ni kitu kizuri ambacho kinafanywa na Azam TV. Kwa hiyo hakika na wengine ambao walikuwa wakichukulia kawaida tu basi wajue kwamba ni kitu kikubwa sana kusema kweli ambacho kinafanyika, na tunaamini kwamba kadri miaka inavyozidi kwenda basi itakuwa bora zaidi na pengine iwe tishio zaidi Afrika.
Kwa niaba ya uongozi wa Dar es Salaam Young Africans napenda kuwashukuru Azam, nikiwa na maana kwamba katika kutualika, kutupa mwaliko, kutujali na kututhamini Kuhudhuria katika sherehe za tuzo za sinema zetu. Kwa siku ya leo nimepokea kadi ambazo ni za mwaliko za VVIP na kadi nyingine ni za VIP. Kwa hiyo kwa namna moja imeonyesha ni kwa aina gani walivyotuthamini klabu ya Yanga na kuona umuhimu wetu kwamba sisi ni wa kwao na tunafanya kazi kwa pamoja. Hii imetokea kwetu na kwa Azam kututhamini.
Nashukuru sana, na kwa niaba ya Azam Football Club napenda kuthibitisha kwamba kesho tutashiriki kwenye tuzo hizo panapo majaliwa bila kukosa. Asanteni sana na tunashukuru kwa kutukumbuka.
Meneja, karibu sana katika tuzo za sinema zetu kesho Mlimani City.
Nashukuru kwa kupokea hizi kadi za mwaliko za VVIP na VIP. Kwa niaba ya Simba Sports Club tunawashukuru watayarishaji wa tamasha hili. Kwa hiyo nadhani tutawakilisha vyema kama Simba Club. Kwa hiyo nadhani wahusika wote wataitendea haki.
Zetu Film Festival kesho hiyo Jumamosi, unasubiri nini? Kadi ndo hivyo zinagawiwa kama unavyoona. Naitwa Ahmed Abdallah, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Endelea kuangalia Azam TV, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Maandalizi ya ufunguzi wa michezo ya majeshi ya Tanzania imefanyika leo kwenye uwanja wa Uhuru, Dar es Salaam, kuelekea sherehe za ufunguzi, ambapo kesho uwanjani hapo mwenzetu Timzo Kalugira alikuwepo katika maandalizi hayo.
Kuelekea katika mashindano ya BAMATA hapo kesho, wenye viti wa kanda za mashindano ya majeshi yanayoshiriki michuano hii basi leo wamekuwa na tabu, na sasa tukapate kuwasikiliza.
Kanda zote sita ambazo zinategemewa kushiriki kwenye mashindano haya ya BAMATA zimeshawasili Dar es Salaam na timu zote zimejiandaa kuweza kupambana na kila timu iko vizuri kuwania ushindi.
Matayarisho tumefanya, tuko vizuri. Lengo letu kubwa ni kushiriki na kutoa upinzani baina yetu. Kama tunavyojua, tunatumia michezo hii kuibua vipaji na vile vile kuvilea vipaji.
Makombe mengi ambayo mnategemea yamenunuliwa kwenye michezo ya BAMATA, ni tegemeo langu kwamba makombe hayo yatachukuliwa na timu za ngome.
Mimi nimejipanga vizuri na watu wangu vizuri na viongozi wangu vizuri kuhakikisha kwamba mashindano haya tunayafanya katika ufanisi mzuri. Na kwa upande wa makombe, mimi mwaka 2017 nilikuwa mshindi wa ujumla, na mwaka huu nategemea vile vile nitakuwa mshindi wa kwanza. Tutegemee kupata ushindi wa kishindo.
Tutashiriki kwenye michezo sita. Tuna uhakika kabisa vijana wetu wana viwango vizuri kabisa na tunatarajia ushindi mkubwa kabisa.
Kwa ujumla tu sisi tumejiandaa vizuri kwa michezo ambayo tutashiriki na nina imani tutakuwa washindani.
Huu ndio wakati wa Watanzania na wananchi kujitokeza katika viwanja mbalimbali kuweza kuona vipaji vya wanajeshi wetu. Wamekuwa na vipaji vingi na wengi tumekuwa tukiwashuhudia katika soka ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa wanaume na kwa wanawake. Lakini kuna mashindano mengi sana, kuna riadha, kuna netball, kuna kulenga shabaha. Huu ndio wakati wako baada ya kukaa kijiweni sasa na kufanya vitu ambavyo haviendani na maadili yetu ya Tanzania. Langu jina Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Kuelekea mashindano hayo ya majeshi, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Uhamiaji Dr. Anna Peter Makakala ametembelea mazoezi ya timu yake na kutazama maendeleo ya kambi huku akiwataka kufanya vizuri.
Kabadilika kabisa.
Tulifungwa goli zile za kutosha. Kwa hiyo kwa mazoezi mliopata na maandalizi mliofanya, mimi nawatakia kuwa na mafanikio mema, lakini mimi pia nitakuwa nyuma yenu naangalia nini kinachoendelea, kuwatia moyo, lakini tuweze kuwa na matokeo mazuri. Sababu hii michezo ni muhimu sana, mbali ya kukuza mahusiano pia na afya, lakini pia wananchi na raia wajue kwamba sisi askari tunakuwa na muda huo kama wanaokuwa na muda wao katika kuweka social life, kwamba na wenyewe kwamba na sisi tupo. Kwa hiyo mimi ninaomba tuchukue fursa hii kujenga mahusiano vizuri pia na wananchi, lakini pamoja na hayo kwa ajili ya kujenga afya zetu na mahusiano kati yetu na vyombo mbalimbali. Nawatakia mafanikio mema.
Na kwa kweli nina imani kubwa tutakuwa na matokeo makubwa sana kazi safari hii.
Kwa hiyo nashukuru kwa ujio wako kuja kutusalimia, tumefarijika sana. Morali kwa ujumla, wachezaji wana morali wa kutosha, kwa sababu mwaka jana na mwaka juzi tulicheza na timu ambazo zilikuwa zinashiriki kwenye ligi kuu, wenzetu wengine ligi zao, timu zao zilikuwa zinashiriki kwenye ligi kuu, lakini kama walivyosema mwaka huu kwamba watashiriki wachezaji ambao hawashiriki kwenye ligi kuu. Kwa hiyo wachezaji wana imani sana na ushindi.
Kikosi cha Serengeti Boys kimeendelea na mazoezi yake huko jijini Arusha, ambako mwandishi wetu Ramadhani Mvungi alihudhuria mazoezi hayo.
Shughuli yote ni hapa katika eneo la chuo cha Aga Khan Ngaramtoni, takriban kilomita 14 kutoka jijini Arusha. Kikosi cha Serengeti Boys, wawakilishi wa Tanzania katika mashindano ya AFCON ya vijana, wanafanya mazoezi yao hapa, na walimu wanasema matumaini ni makubwa kwa sababu kikosi kinapikwa na hali ya hewa sio tatizo sana kutokana na uwepo wa mazingira rafiki. Lakini kikosi hiki baada ya mashindano haya kitakwenda nchini Uturuki kushiriki mashindano maalum na baadaye mwezi wa 4 AFCON.
Uturuki ni Ulaya na Ulaya sasa hivi ni baridi. Sasa kwa hayo mazingira it's very obvious unatakiwa kuanza kuandaa vijana ili waweze kuadapt na kuacclimatize mapema kwenye hiyo hali ya baridi, and that's why tumekuja Arusha. Kwa sababu ya kuja Arusha kwanza ni ile safari ya Uturuki, lakini kiutaalamu kwamba unapokuwa uko kwenye mita 0 kutokea kwenye usawa wa bahari, oxygen inakuwa ni nyingi sana. Ukija sehemu kama hizi ambao ni mita nyingi kutoka kwenye usawa wa bahari, maana oxygen inakuwa ni kidogo. Kama ni kidogo, maana unatumia nguvu kubwa sana kuweza kuona kwamba unaipata hiyo oxygen. Kwa hiyo kwa maana nyingine, maana mzunguko wa damu unaenda baada ya work rate kuwa ni kubwa sana. Of which ukienda kwenye mazingira ambayo yanakuwa sasa yana joto baada ya kutrain kwenye mazingira ambayo yana baridi, it's very obvious unakuwa na balance kubwa sana ya kuwa na pumzi nyingi, kwa sababu kule kuna oxygen nyingi kuliko mazingira ambayo yanakuwa pengine ni mbali kutokea kwenye usawa wa bahari.
Tuko vizuri, hawa vijana wako vizuri na bahati nzuri tunafanya player profile. Kuna baadhi ya position za ndani ya uwanja lazima tuwe na watu aina fulani, kwa sababu tunapokuja kwenye mashindano makubwa kama haya, physicality now matters. Sasa sisi wachezaji wetu wengi wanakuwa na umbo madogo madogo. Sasa ndio maana tumeenda kujaribu kutafuta vipaji kila sehemu, na sasa hivi tunajaribu kuangalia katika magrupu ya wachezaji waliokuwepo wangapi watakuja kuongeza nguvu katika vijana wetu wa Serengeti Boys. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia tunaita position profile, kwenye sehemu fulani fulani tutafuta wachezaji wa aina fulani. Na nadhani tukiwapata at least maybe 8, 7 au 10 watatuongezea zaidi kwenye mashindano yetu haya.
Matumaini ni kwamba kuanzia mwezi Aprili mwaka huu Tanzania itaandika ramani nyingine katika soka la ulimwengu kwa kuandaa mashindano ya kwanza ya AFCON kwa vijana, na hivyo soka la Tanzania kuanza kutamalaki Afrika na duniani kwa ujumla. Ramadhan Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Kuelekea mchezo wake wa Jumatatu ijayo dhidi ya Azam FC katika michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports, timu ya soka ya Rhino Rangers ya Tabora leo imefanya mazoezi yake ya mwisho mkoani Tabora kabla ya kuanza safari ya kwenda Dar es Salaam. Juma Kapipi anakuja na taarifa kamili.
Naam, hii ni Rhino Rangers ambao imeendelea kujifua hapa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi katika mazoezi makali kabisa ili kwenda kuikabili timu ya Azam FC, mchezo ambao utapigwa hapo Chamazi siku ya Jumatatu. Rhino Rangers imejiandaa vema kama ambavyo wanaeleza kocha wake pamoja na msemaji wa klabu hii.
Azam tunawaheshimu kwa sababu tunapozungumzia top 3 Tanzania, timu za Tanzania hatuwezi kumwacha Azam. Kwa hiyo Azam ni timu moja ambayo ni nzuri, kwanza ina mwalimu ambaye ni professional, anajua, msaidizi wake Mwambuzi tunamfahamu naye anajua. Kwa hiyo ni kwamba ni timu ambayo ina watu wengi na wachezaji ambao ni professional. Sisi tuna wachezaji wengi ambao ni underdog. Lakini tunaamini kabisa tunakwenda kwa kuwaheshimu Azam kama timu zingine tunavyoziheshimu za Premier. Kumbuka tumecheza sisi hapa na Stand, tuliwaheshimu Stand. Lakini Mungu ndiye anayepanga matokeo, tukapata ile matokeo. Kwa hiyo hata kwa Azam tunaamini kwamba Mungu atakuwa upande wetu, atatupa ile matokeo, tutashinda kwenye ile game.
Ni mechi ambayo natamani wana Tabora wanunue airtime ya kingamuzi cha Azam. Huwa tunawaambia Rhino inapotoka nje huwa ni zaidi ya mnavyoiona ikiwa Mwinyi. Sasa sehemu pekee ya kudhihirisha hiki tunachokisema, wanunue airtime ya Azam Jumatatu. Nafikiri iko mechi moja tu siku hiyo ni Rhino na Azam, waangalie waseme Rhino hii tunayoisema ndiyo ile inayocheza Dar es Salaam au ndio inayocheza Tabora. Rhino mpira wanaocheza nje ni tofauti na wanaocheza Tabora. Nje ni zaidi ya Rhino, wanabeba ule giant wa Rhino, lakini wakija hapa nyumbani I don't know huwa kunatokea nini uwanjani.
Rhino Rangers inakwenda kuikabili Azam FC katika mchezo wake huo
Lakini itakuwa imemkosa golikipa wake mahiri Mohamed Mohamed ambaye kwa sasa anaitumikia adhabu ya kadi nyekundu.
Jana wako vizuri mpaka saizi ni kwamba hatuna injury. Tuna tatizo moja tu la golikipa wetu kwenye mechi iliyopita, golikipa Mudi alikuwa na kadi nyekundu na ambaye hatutakuwa naye, lakini wachezaji wengine wote nafikiri wako vizuri na wana hali ya kwenda kupambana kwenye ile game. Nafikiri wataonyesha mpira ambao ni mzuri na burudani ambayo itakuwa ni nzuri.
Rhino Rangers mara tu baada ya mazoezi haya katika uwanja huu wa Ali Hassan Mwinyi hapa mjini Tabora inataraji kuianza safari ya kuelekea jijini Dar es Salaam ili kwenda kukabili mchezo huo. Mimi ni Juma Kabibi, Azam Sports, Tabora.
Nakamilisha hivyo habari za michezo wakati huu nikikuaga na kukumbusha kesho Jumamosi ndo siku ya usiku wa tuzo za SZIF. Tukutane pale. Mimi tayari nipo na kadi wakati huu ambapo unaenda kushuhudia waigizaji maarufu na waigizaji wenye uwezo mkubwa wakipewa tuzo kwa kazi nzuri za kwao. Naitwa Ahmed Abdallah, nikutakia usiku mwema. Kwa heri.